Gilly Bonny Online TV.
Halmashauri ya Manispaa Temeke tunao mpango mzuri wa kuhakikisha taa za barabarani zinawaka, lakini pia tupongeze na tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, alituhimiza kuweka taa za barabarani ili mji wetu uwe unang'aa. Sasa katika hilo tayari sisi tumeshatangaza ile kazi, mzabuni ameshapatikana, na hivi tunapozungumza tayari mashimo yameshaanza kuchimbwa na nguzo zimeanza kusimikwa, na kamati ya fedha imesharidhia zabuni ya aliyeshinda kuweza kufunga taa za barabarani katika maeneo ambayo yamepangwa na wataalamu. Kwa tunaamini agizo la Waziri Mkuu kwa asilimia kubwa tayari limeshatekelezwa na linaendelea kutekelezwa, sababu tushampata mzabuni wa kuweka taa hizo. Pia mpango wetu uliopo kama halmashauri kwa sasa, tunatambua baadhi ya taa nyingi zimeharibika. Kwa tumekaa leo katika baraza tumezijadili, na mpango wetu ni kuziwekea ukarabati ili zote ziwe zinawaka kwa wakati, kwa sababu bila taa za barabarani uhalifu utaongezeka, bila taa za barabarani miji yetu itakuwa haipendezi. Kwa sisi kama Manispaa ya Temeke tayari tumetekeleza agizo la Waziri Mkuu kwa kuweka taa mpya, na za zamani pia tuna mpango mkubwa wa kutengeneza bajeti ili tuzikarabati mji wetu uwe unang'aa. Hapa uwanja wa Taifa tayari taa zinawaka. Hizo zote ni mpango wa halmashauri tulianza kuweka hapa, ambapo hata ndugu zetu wengi wa vilabu hivi vikubwa ambavyo vilabu hivi pendwa Simba, Yanga huwa wanatumia uwanja huu wa Taifa. Sisi manispaa tuliziweka taa. Kwa hiyo na taa zile zinasaidia hata kumulika baadhi ya mambo ambayo sio mazuri. Najua hizi timu zina mambo mengi. Kwa hiyo taa hizi zinaweza kumulika hata yale ambayo yasingeonekana kama kungekuwa na kiza. Kwa hiyo Manispaa Temeke naamini hata kule Azam pia katika uwanja wao wameweka taa. Kwa hiyo inawezekana pia zipo timu zinapenda taa au nyingine hazipendi taa, lakini Temeke sisi tunapenda taa ili mji uendelee kuwaka, kila kitu kitaonekana.
Na ninyi mmetamani kujua kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alilitolea maelekezo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika pale Mbagala, swala la uwekaji wa taa barabarani. Naomba nitumie fursa hii kutaarifu umma wa Tanzania kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo yale mbele ya hadhara ya wananchi wa Manispaa ya Temeke, lakini wa Tanzania wote kwa jumla. Kazi ile ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitolea maelekezo imeshaanza kutekelezeka. Mkienda Mbagala mtaanza kumuona mkandarasi sasa ameshaanza kufanya kazi. Tunakusudia zile feeder road, barabara zote za Mbagala ambazo zinaenda kuunga kwenye barabara kuu ile ya Kilwa Road inayoelekea kusini, barabara zile zote kwa takriban mita 150 mpaka 200 ukiwa unaingia ndani, barabara zote zile tunaenda kuziwekea taa, ili maelekezo na ndoto za wananchi wa Mbagala kufanya Mbagala kuwa kituo chetu kikubwa cha kibiashara zinaenda kukamilika, ili biashara zifanyike kwa masaa 24. Kituo kile cha Mbagala ni kituo ambacho kina wakazi wengi, kina biashara kubwa, na sisi wajibu wa serikali ni kuhakikisha biashara inafanyika na uchumi unakuwa. Kwa hiyo zoezi hilo limeanza kufanyika kikamilifu. Lakini sambamba na hilo, mmesikia waheshimiwa madiwani akataka kujua taa ambazo zimewekwa kupitia programu mbalimbali kama DMDP awamu ya kwanza ambazo zimeharibika. Mmemsikia meneja wa TARURA kwa niaba ya serikali ametoa majibu kwamba taa zile zote zinaendwa kurekebishwa. Lakini na nyinyi mmetaka kujua taa ambazo haziko chini ya TARURA, zilizoko chini ya TANROADS. Maelekezo ya serikali na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mmemuona wakati mwingine anatembea usiku kuangalia sehemu ambapo kuna giza na kutoa maelekezo kwa mamlaka zinazohusika. Na wenzetu wa TANROADS naamini kwa sababu wapo katika utekelezaji wa bajeti hii ya mwaka 24/25, taa zote hizi kwa pamoja zitaenda kutengenezwa. Wito na maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anataka kuiona Dar es Salaam ikiwa inang'ara usiku kwa kuweka taa katika kila mahala. Na mimi kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali katika halmashauri yetu ya Manispaa ya Temeke, ambaye leo hii pia na mimi nimetimiza miezi mitatu nikiwa ndani ya manispaa hii ya Temeke, ninaona kuna fursa na uwezo wa kufanya yote hayo, kwa sababu wananchi wa Temeke kwa kweli na kwa dhati ya moyo wamekuwa wakiziunga mkono jitihada za serikali. Wamekuwa ni walipaji wa tozo mbalimbali za serikali kikamilifu, na tozo hizi ndizo zinazotakiwa ziende kwenye maendeleo yao wananchi wa manispaa ya Temeke. Nachoweza kukiahidi kama nilivyoahidi wakati nikifika, taendelea kufanya kazi hii kwa uaminifu na weledi mkubwa sana, kuhakikisha yale ambayo wananchi wa manispaa ya Temeke wanahitaji na yanayoelezwa na waheshimiwa madiwani ambao ni wawakilishi wao tunayatekeleza kikamilifu ili waweze kufurahia na tuweze kuboresha ustawi wa maisha yao.
Naitwa Engineer Paul Charles Mwele, meneja wa TARURA manispaa wilaya ya Temeke na ambaye ndio mratibu wa miradi ya inayofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa wilaya ya Temeke. Ya swala la taa, utakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa agizo la kuhakikisha haswa barabara ambazo ziko mkabala na barabara kuu zinawekwa taa kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kuanzia jioni zinazoendelea kwenye manispaa yetu ya Temeke, hasa maeneo ya Mbagala. Hadi sasa hatua zilizochukuliwa, tumeshachukua hatua na tumeshampata mkandarasi ambaye tutaweka taa 276 kwenye kata zote za Temeke. Tuna kata 23 kwa maana ya Temeke na Mbagala. Na hadi hivi sasa ninapoongea, kwa kata ya Temeke zile footings zake kwa maana ya foundation, kwa sababu taa inakuja inakaa kwenye kitako ambacho kimewekewa zile bolti na ndio unafunga ile nguzo. Kwa Temeke tumeshakamilisha takribani hizo foundation zaidi ya 70, lakini na zoezi kwa sasa hivi linaendelea Mbagala ambapo tumeshakamilisha ukijumlisha kwa pamoja zaidi ya hizo foundation 187. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka tuko almost 70%, asilimia 70 ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na tuna imani kwa leo ndio siku ya 7 kwa maeneo mengi ambayo tulikuwa tumemwaga zege kwenye hizo nguzo ambazo zitakuja kuwekwa. Kwa hiyo kuanzia kesho maeneo yale ambayo yametimiza siku 7 kwa maana ya zege sasa linaruhusu kuweka kitu kizito juu yake, kuanzia kesho tunaanza kuweka nguzo hizo za chuma tayari kwa kupokea taa. Na malengo yetu ni kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoagiza, kabla ya tarehe 25 maeneo mengi ambayo tayari nguzo zake zimeshamwagwa yatakuwa yanawaka taa Mbagala na Temeke. Lakini agizo hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu ni endelevu. Mtakumbuka tarehe 24 mwezi wa 10 Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alishuhudia utiaji wa mikataba mikubwa inayofadhiliwa na Benki ya Dunia DMDP awamu ya pili, ambapo kwa Temeke ilisainiwa mikataba miwili yenye ambayo takriban ni kama ya bilioni 50 fedha za Kitanzania. Humo pia kuna taa za kutosha. Kwa mkoa tu wa Dar es Salaam, kwa maana ya wilaya za Dar es Salaam zote tuna taa 2114. Temeke ni mmojawapo ambao tuna taa zaidi ya 600 kwenye hiyo miradi itakayotekelezwa na ufadhili wa Benki ya Dunia, mkopo kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo nilitaka tu nigusie kwamba sio hii ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza kama dharura ambayo tumechukua hatua, lakini na kwenye nani zetu zingine zote za TARURA kwa maana ya Road Fund na mifuko ile mingine yote, miradi yetu yote kwa agizo hilo tunatekeleza kwa kuweka taa. Tunapojenga zege, tunapojenga lami, sasa tunaweka taa. Kwa hiyo tutakuwa na taa zaidi ya hizo 276 ambazo nimezisema za hizi za awali. DMDP awamu ya pili, tutakuwa kwa sasa ile miradi ya awali tuna package 7. Tuna package 7 ambazo zimegawanywa maeneo tofauti tofauti. Tukiangalia kwa hii kata tuliopo saizi ya Mibulani, tuna barabara kwa mfano ya Malkas, tuna barabara ya Kizota, tuna barabara huku nyuma kata ya Chang'ombe, tuna barabara Songa Mbele, tuna barabara hizo za Diwani Wani, lakini ukienda hata kule Mbagala, Zomboko Kingugi, Saku, Tambani, ni barabara ambazo zitaenda kufika kilomita 52 sambamba na vivuko 8. Mbagala tuna vivuko viwili, cha Ulembo 1, cha Ulembo 2, lakini kwa Temeke tuna vivuko 6 kama hivyo vya kina Bajun, Shehemuki ambavyo vinaunganisha hizi kata za Azimio, Makangalawe na Buza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.